Mshahara mnono, lakini akikosa mipango madhubuti atastaafu akiwa hana nyumba hata ya maana ya yeye na familia yake kuishi. Atastaafu yeye na familia yake hajawaachia watoto elimu iliyo bora. Atastaafu yeye na familia yake hawana hata kitega uchumi kidogo cha kujiendelezea maisha, pamoja na mshahara mnono aliokuwa anaupata kwa miaka 30 ya utumishi wake. Kwa sababu gani? Alikosa akili, alikosa maarifa, alikosa mipango madhubuti. Ndiyo serikali ya Tanzania yote. Nchi hii imebarikiwa kila kitu. Tusikae Mikumi tukafikiri Mungu hatupendi. Mungu alituumba, akaumba nchi yetu, akaipa kila kitu. Nchi ina dhahabu, nchi ina almasi, nchi ina uranium, nchi sijui ina kopa, nchi sijui ina makaa ya mawe, nchi ina sijui tanzanite, nchi ina mito, nchi ina maziwa, nchi ina bahari, nchi ina ardhi, nchi ina watu, nchi ina korosho, nchi ina kahawa, nchi ina ufuta, nchi ina mpunga, nchi ina karafuu, nchi ina kila kitu. Ukikikosa Morogoro utakipata Mwanza, ukikikosa Mwanza utakipata Tabora, ukikikosa Tabora utakipata sijui Katavi. Yaani nchi ina kila kitu kwenye kinachohitajika duniani, lakini leo tunaambiwa ni masikini. Kwa nini masikini? Kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi, wala sio Mungu. Kuna mataifa leo duniani hayana ardhi ambayo Tanzania tunayo, lakini yameendelea na watu wake wameendelea. Kuna mataifa leo duniani hayana madini tulionayo, lakini nchi zimeendelea na watu wake wameendelea. Kuna nchi leo hazina mito na mabwawa na maziwa kama tulionayo Tanzania, lakini nchi hizo zimeendelea na watu wake wameendelea. Sisi tumejaliwa kila kitu. Bahati mbaya, hata baba anaweza akawa na utajiri mkubwa, akawa na mshahara mkubwa, akawa na kipato kikubwa. Baba akafanya kazi miaka 10, miaka 20, miaka 30. Kikwete akaujaribu mfupa huo, akaambiwa wewe mkwere, wewe mkwere. Yaani Nyerere asiandike, Mwinyi asiandike, Mkapa asiandike, wewe ndo mjuaji wa kuandika katiba mpya. Marais wa CCM mfupa wa katiba mpya unawashinda kwa sababu wanalindana na kwa sababu CCM haitaki katiba mpya kwenye nchi hii. Nipelekeni msela, mimi katiba mpya hainifungi kwa sababu sijawahi kuiba cha mtu. Mimi katiba mpya siiogopi kwa sababu sina miadi na mtu. Mimi katiba mpya siiogopi kwa sababu sina ninachokiogopa kibaya nilichokifanya kwenye nchi hii, kwamba katiba mpya inayotakiwa na Watanzania itanirudia, itanifunga. Taifa ni changa, taifa gani lililo changa? Leo nimewaambia Iringa hapo, nimetokea Iringa, nimewaambia mimi kama nilivyo ndio hivi hivi. Nitavaa suti siku nakwenda kuapishwa, nitavaa suti siku nakwenda kuzindua bunge, na nitavaa suti labda nikipokea marais wa mataifa mengine. Zaidi ya hapo, kama rais wenu ni mwendo wa t-shirt na jinzi na raba, mtaa kwa mtaa, tuzitafute ajira za Watanzania, tutafute afya bora ya Watanzania, tutafute elimu bora ya Watanzania, tutatue migogoro ya ardhi, tutatue migogoro ya kipato cha umaskini.